Jamani, kati ya kuishi na kufa kilichokuwa lazima kwetu ni nini?
Kuishi.
Kuishi ni lazima?
Kufa ni lazima.
Kuishi ni lazima?
Kufa ni lazima.
Kufa ni lazima. Kwa hiyo imagine wewe unafanya biashara, katika ile biashara unafanya ukawa una save hela yako kwa ajili je kusaidia baadaye maisha yako yawe mepesi. Ukitumia ile hela yako maisha yako yakawa mepesi, unajisikiaje? Unajisikia raha, si ndio? Eh? Sasa sisi hatuna biashara yoyote tunayofanya na Mwenyezi Mungu zaidi ya ibada, na hii tunayofanya ni nini? Ni ibada. Kwa hiyo tujitahidini katika hii ibada ambayo tunawekeza, ambayo baadaye tutakuja tutafanya nini? Tutakuja kuikuta itatusaidia. Kwa hiyo tuwekezeni katika hili swala, yani tusiwe wagumu katika hili swala. Alafu sisi tunajuana hali zetu, vipato vyetu ni vigumu. Tujifundishe kuweka sadaka kidogo kidogo. Kwa mfano mimi binafsi yangu nimejifundisha mwenyewe na nafundisha wanangu kuweka sadaka. Nimepanga pale makopo yao madogo madogo tunaita vibubu. Nimewambia tusafisheni makopo yenu ya